Mheshimiwa Rais, kwa hao wazee wote ambao ni wazee wa heshima wa kanisa Pentecostal na imam ambaye ameomba kwa lugha ya Kiswahili, Muislamu, wale wageni wote ambao wamekuja, Mheshimiwa CS Mzee Machogu ambaye nina heshima sana sana kwake, ndugu yangu, rafiki yangu Kimani Ichung'wah ambaye nimekaa bunge zaidi ya miaka 10 na tukifanya kazi naye, Mheshimiwa Mose, wale wageni wote waheshimu, asante, asante kwa kufika hapa. Kwa gavana wangu wa kwanza James Ongwae, asante, nimefurahi kukuona. Gavana wangu wa sasa Mheshimiwa Simba Arati, nina heshima kukukaribisha hapa, na mimi ningependa kumkaribisha Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rais, nimefanya kazi nawe miaka mingi. Nadhani ukiangalia bunge saa hii, mimi na wewe miaka ni same. How I wish I was a president like you. Nimeona PS wako, maofisa wengi wa serikali wamekuja hapa, Raymond Omolo ambaye tulikuwa marafiki hapo kitambo, sasa madaraka amepanda. Nashukuru sana. Nimeona members wa family ya Mzee Nyachae wako hapa. Nimeona Charles Nyachae, nimeona Michael Nyachae, nimeona chairman ya Gusii Council of Elders. Nashukuru sana wale wote ambao wamekuja, Mzee Nyambati, Mzee Manuti, wale wabunge wa zamani, asante kwa kufika. Professor Kama, asante kwa miaka 10 kuwa chair principal wa Kisii University Campus. Sam Nyamweya kutoka mpira, asante. Your Excellency, I'm going to speak two things. Number one, to my brothers in Kisii and sisters who are in leadership positions, those who responsibility is given, much is expected. For the first time, the Kisii Nation had a generational transitional change. For the last 60 years, Your Excellency, we have never changed leadership. This was the first time. Tafadhalini hawa vijana na kina dada wachanga ambao mmepata uongozi, jiheshimu, kuwa marafiki, muongoze community yetu ili tupate maendeleo na tuheshimiane, ndio tusukume county yetu mbele. Your Excellency, I'm not happy. There is too much violence in Kisii. There is too much noise in Kisii. You know when people are making noise, they don't work. I want to plead you to intervene on our behalf. Talk to this team, because most of them are in your UDA. Some of them are with us in ODM. I have listened to what Japheth Ogamba has said. I have listened to what some of the leaders are saying. Mheshimiwa Simba Arati, talk to your leaders. Guide your people. You are the leader now, whether we like it or not. So pick your ball, run with it, call the players you want, play. If you score, fine. If you lose the game, out of the game. Next time will be somebody else. My brother, we may disagree on principle, but I don't disagree with you personally. I respect you. You notice I never talk about you. I pray that God touches your heart so that these people who have been praying for us, I hope you listened to the prayers they made. Can we learn to forgive each other and learn to work with each other? Because we are children of the same mother. Mwanyagetinge. Bagusii mbanya goitera manyinga, igekorete egesiomba. Simba, togambere twanchire. Twanchire. Buna twanchire William atogambere. Bono inki kegochanda rende yao mochie oyo, gata ninche nakoete obogambi.
Your Excellency, I told Simba Arati to come to State House and talk to you, and he can come with me. Second issue, abarai baminto ba Gusii, bono igo omogambi tobwate oteneine ase eserikali ya Omweshimiwa William Ruto na omogaka oyo Machogu. Motakorigania toikara tobori Simba, tobogorie aba MCA togende State House ye president eratonyenyere eri tata torarie eri. Gose bono, nyorokia ango ng'a nabo ere igo. Nyoroki naende barore. Your Excellency, you can see. My last point is, you know, I respect you, I'm with you. My job is to oversight you. Like now, you came 3 months ago, one road is done, tick. You came for a funeral, tick. Today you are in a church service, tick. I'll continue ticking. What you don't get, X, X. After 3 years, I'll say whether you are successful or not. I know that anytime you may need people like me to work with you, we are always open for that. Thank you, sir, and come again. God bless you all. Mbuya mono. Your Excellency, I forgot to say, again, Japheth, where is Japheth? Zair, simama hapa. Hata huyu Simba ni student yangu. Naona Simba, lakini I know mwanene ikaransa hiyo. That is a man I trained to become a politician. This is a man I've trained to become a politician. And this is a young man I used to borrow money to win. After I won, I used to lend him mine. So you see, we are a good team. Thank you so much. And you guys, like you said, please stop fighting each other. You are children of the same mother.
Mheshimiwa Rais, nikimalizia sasa, nataka nimkaribishe Mheshimiwa Silvanus Osoro, mbunge kutoka South Mugirango, naye Majority Whip katika bunge letu la taifa. Asante sana. Sasa utaendelesha program.
Haya. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, CS wetu wa Education, CS Machogu, Governor wetu Arati, na viongozi wote ambao wamekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane namna hii kama mnaniona, nione kabisa mnaniona kule nyuma. Your Excellency, karibu tena. Wakati ulikuwa hapa about 3 weeks ago, ulitembea kule South Mugirango, ukaja ukafanya maendeleo na vitu mbili tatu, na ukatuahidi maneno mengine, na barely 3 weeks umekuja hapa. Your Excellency, tunakushukuru sana kwa sababu ya upendo huo, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba mgeni njoo, mwenyeji apone. Rais wetu, tunakushukuru. I want to remind you, Your Excellency, that the last time you were here and this very particular field ambapo tuko hapa hapa, tulikuwa mimi, wewe, Mheshimiwa Machogu, Mheshimiwa Zaheer Jhanda na Mheshimiwa Alpha Miruka. Siku hiyo timu yetu haikuwa kubwa. Hiyo wakati tulikuwa wachache. Nakumbuka tulisimama kwa magari tukasalimia watu, tukaomba kura zako, tukaomba kura za Zaheer na tukaomba kura za Mheshimiwa Machogu. Kidogo za Machogu zikawa kidogo, Zaheer akaponyoka, mimi nikaponyoka, alafu na wewe mwenyewe, Your Excellency, ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. So this is a historical ground. There couldn't have been any better field ya kufanya Thanksgiving.